Dem ametrend sahii tena nimemwona kwa Kanyari.
Amemkanja chwani. Alafu unasikia chukua namba yangu. Utakosa. Wewe unajua Kanyari ni fisi.
Kanyari pia anataka kupiga pake.
Kanyari anataka pia yeye atoe kutu.
Mi nataka kuuliza mtu wowote ako US na anatuwatch. Hebu tuambieni hii ngori kama ni ukweli kuna watu walienda wakamseti huko juu hiyo ngori.
Anaweza chujwa. Waafghani wengi wanaishianga na ngori ya rape juu ya unajua mainchi zao ni zile design huu mdem anavaa nguo hata haufai kuona wrist yani. So akiweza cheki hata wrist ya dem ana mbao mbaya, alafu anakuja huku summertime.
Anambao.
Summertime dem anakupigianga shot unacheki tu tanye nusu iko nje, jamaa na mbao.
Lakini
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee,
yeah man.
kuna samabani fulani ametrendisha mdao fulani mtaani. Umecheki story hiyo dem?
Ya, niliona ule dem alikuwa akifunuliwa nguo.
Ametrend mbaya.
The reason huo dem ametrend ni kwa sababu Mosiria ndio alifanya huo dem atrend. Kwa sababu alikuwa na interest.
Alikuwa anataka kula vitu nini, interest ya nini tena? Ama ndio jina ameona hii ni kitu sahi ina trend, acha nianguke nayo.
Something funny ni eti na nini sijuagi exactly kazi yake ni gani. Waziri wa mazingira sijui na afya sijui na nini hivyo ndo wanajitaga.
Lakini sahi hapana, si alipatiwa, alitolewa hiyo. Amewekwa kwingine bedhi, hata sijui anafanya nini.
Okay, whatever he's doing, alitake advantage kwa sababu anataka attention sana. So mimi nikiangalia hiyo video niliziangalia, niliziona kwa Malcolm ndio alikuwa wa kwanza kuzitoa. Kuiweka kwa Instagram. Nikaona vile huo dem, niliona hiyo video vile ilikuwa and blunder huo jamaa alifanya ni kupost hiyo video.
Ni kupost, yeah. Angejiwekea hizo video by the way.
Vile tu alipost hiyo video.
Sasa purpose yake ya kupost hiyo video ilikuwa nini? Hata hiyo ndio kitu kingine unafikiria. Goal yake ya kupost hiyo video ilikuwa nini?
Mzee, kitu yenyewe ni safi. Eh? Jamaa ako na wife. So technically jamaa ni samabani. Sasa si anataka kuonyesha watu vile yeye ndio kusema.
Akikuja mtaani yeye ni donga, anakuja yeye ni bosi.
Zile vitu anapiga. Hiyo kitu kule ilitoka, ilitoka kule ilitoka. Walikuwa wakiulizana hapo, siku hizi Nairobi hamvai chupi bana. Unajua kuna vitu zingine kama hizo ni turn on.
Easy access mzee.
Hiyo ni ready made. Kitu yenyewe ilienda.
Easy access.
Alafu hiyo kitu kule walikuwa wametoka, walikuwa wamedinyana na huyo jamaa ujue. Jamaa alikuwa ashapiga kamoja.
Before. Haikuwa ati jamaa amemtuma.
Jamaa alikuwa ashapiga. Juu akiwa hapo huyo dem ndio alikuwa anataka tena kwenda round 2.
Round 2.
Akabamba mkwangala huyo jamaa ikakuwa unajua ndio mtu ambao lazima ukuwe prepare akili.
Yeah, is a man. Manze.
Aliibamba akaona jamaa amushi, ati imekataa, jamaa anampigia pass best yake. Na unajua kitu fulani huyo best yake ndio alibambwa.
Walai?
Alibambwa lakini Babu Owino alimtoa. Sasa nashindwa huyo best yake alienda na ngori gani?
Okay. Anabambo amefanya nini? Ama ni accomplice.
Sasa alibambwa amefanya nini yeye hata kwa akiongea, hata kwa hiyo video nilikuwa nikiona vile huyo jamaa alikuwa very uncomfortable.
By the way, hata hakuwa anataka kuonekana kwa video.
So vile mimi nashindwa, okay, alisema mademu wa nini siku hizi wavai ngodha. Wanatembea hivyo kikomando.
And kikomando ndeze ndeze. Zinakwambia anytime we pull up. Easy access.
Huyo dem ametrend sahii tena nimemwona kwa Kanyari.
Amemkanja chwani. Alafu unasikia chukua namba yangu. Utakosa. Wewe unajua Kanyari ni fisi.
Kanyari pia anataka kupiga pake.
Kanyari anataka pia yeye atoe kutu alafu.
Wewe hebu niambie opinion yako, what do you think kuhusu huyu dem na unafikiriaje kuhusu huyu jamaa ni Samabani? Kwa sababu huyu dem kulingana na hizo nini akisema huu ni mtu wake, ni mtu huyu dem, alafu alikuwa na fala mwingine anamlipiaga hao na kila kitu.
Amclear rent, ulisikia?
Kwa hivyo maisha ya huyu dem iko hivyo, ako na wababa wenye anategemea, lakini I'm very sure kama huyo jamaa anamlipia rent aishi na yeye, na huyu jamaa mwingine ni Samabani ametoka States ameenda mtaani, uje kuna mtu bado anapiga.
Wacha hata hiyo. Alikuwa
Hiyo ndio shughuli ya huyu dem.
Of course. Fimbo la mbali aliwi nyoka. Alikuwa anasema nilimcheki kwa video ya Tumbili. Alikuwa anasema wazazi wenyu wakitutaka tukatae.
So inamaanisha pia
Kitu
akona hii ni kitu ako nayo, ni mboka yani.
hii ni shughuli anapigaga.
Ni shughuli anapiganga. Yani ni mtu anapenda, ni kapok fulani yani.
Kitu ilinikatia na endelea.
Na alafu Kenya ilinibore ni Mosiria kuingilia hiyo riba, yani hata bila kujua background ya huyu mdem. Yani we uko na mtoi miaka 4, okay, si mbaya. Na unajua mzee ako na bibi, kitu ya kwanza ni hiyo. Huyu mzee anakuambia we bibi yangu atakuja anipate, na we bado uko hapo. Babe, simamisha, mbona isimami? Hata kama uko maji, kuna vitu zingine.
Blunder nafikiria Mosiria alifanya. Yeye alitaka kupiga mileage na issue ingine ya upumbavu. Hiyo ni issue ya upumbavu.
Alikuwa anataka kurudi kwa relevant.
Na ni kuumiza boy child. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu ni watu walikuwa wameelewana, ni watu wamekuwa wakicommunicate. The only mistake huyu jamaa alifanya ni kupost hizo video.
Ni kupost.
Okay? Na maybe wana zingine hata zaidi ya hapo wakiumana, labda hizo ni video wako nazo.
Ni hizo tu ndo hajazipost.
Ni hizo tu ndio hajapost.
Sasa kaa angepost hizo, akipigwa stiki.
Hizo ndo hajapost. So Mosiria hapa alikuwa anataka kuingililia boy child to an extent. Anasema alienda mpaka airport akaongea na authority ya airport, ikakuwa ati huyu jamaa wakawave passport yake asipite, lakini sijui jamaa alimanage aje kusneak.
Migration.
Huyu jamaa sahii ako States.
Sidhani. Ako States?
Ako States.
Ah, okay.
Huyu jamaa alifanikiwa akaenda States. Pia States kwa video ya Malcolm ya kwanza nikiiona nilikuwa nikisema vile watu walikuwa wamejaa ngori, wanasema ati mpaka huku wanaandikia job yake achujwe.
Ati wanaandikia job yake. Fa.
Kidogo wanaandikia yani immigration ya huko ati wa nini. Nikuulize, ngori kama hiyo inaweza muaffect na amecommunicate ni tuseme ni ngori, lakini si ngori amefanya. Yani the only mistake alifanya ni kupost. Yaani watu wawili walikuwa wameelewana,
Anaweza sema pia hizo. Alafu maliza, alafu mwisho.
alafu huu dem ni kuchochwa, alichochwa akaambiwa hapa kuna pesa.
Na Kasi Mosiria aliingilia undhani huyu dem angeongea.
Ati unamuaibisha sijui nini nini nini. Hiyo ngori inaweza muaffect huko.
Ati baba yake sijui nini, baba yake anasikia pia ameibika. Baba yake ni nani anajua baba yake apart from huyu jamaa?
Na nini kuweka chumvi? Huyu ni mtu mzima. The lady is over 18, ni mtu mzima alikuwa.
Huyu msee ni mtu mzima.
Hapo ndo anapata mapato yake ya kila siku.
Bas. But kama huyo dem angekuwa ameisha kwa karao kwanza, makarao akamwambia we, hii ni story nyinyi mnafaa kutatua, alafu aseek help kwa mtu kama Mosiria, ye mwenyewe acontact Mosiria, ambie Mosiria ni aje, hii kitu imekuwa leaked na mi sijafurahia, nimecontact makarao, hakuna kitu ananisaidia, sasa I need your help. Hiyo ni kitu ingine.
Hiyo ni kitu ingine.
Unanipata?
Hapo inaonekana nani alimpanga, hiyo na kweli.
Inaonekana huyo dem mwenyewe ana regret kenye alifanya na anaona huyu jamaa anafaa kuwa held accountable kwa kuleak hiyo video. Hiyo ni kitu ingine. Lakini kama Mosiria ange pull up, unadhani huyu dem ange do anything? Sasa angekuwa tu ako chini ya waba, ameunite wa Kenya na story imeisha.
Sasa ujue huyu dem amemwaga unga pande huo fala. Kama huo fala alikuwa akimtumia kaka kitu akiwa mtaani.
Kimtumia kitu ya story imeisha. Si alikuwa anasema sijui ati huyu alikuwa alikuja anichukue tuende US na yeye.
Ah, hiyo ni kumpanga ndio apigage vitu.
Ndio apigage vitu ya we maintain, ninapanga mambo yako hapo ndo huyu jamaa anajua akienda mtaani akona kaa.
Hebu mi nataka kuuliza mtu wowote ako US na anatuwatch. Hebu tuambieni hii ngori kama ni ukweli kuna watu walienda wakamseti huko juu hiyo ngori inaweza handliwa aje?
Anaweza chujwa.
Kwa sababu hii ni kitu ya watu wawili walikuwa wameelewana. The only mistake alifanya ni huyu jamaa alipost. Huyu dem hakuwa na shida yoyote,
Na akienda aseme si mimi nilipost hiyo video.
lakini alirekodi, hiyo ni evidence, it doesn't matter.
Yeah.
So hii ngori inaweza mpelekaje huko juu? Kwa sababu mi najua hapa nakumbuka nikiwa Sweden, nikiwa mgeni, hiyo ni 2012 eh? 2012 nilikuwa nikiishi base inaitwa Boliden. Nilikuwa na best yangu Msonje, wacha nimpe jina Abdi, not his real name eh? Ni Msonje wa mtaani, amezaliwa mtaani kila kitu, alafu mambo yao ikafunguka akakuja majuu Sweden.
Okay.
So of which he was a smart guy, jamaa smart, alikuwa akipenda hip hop sana. So huyu jamaa siku moja mi nienda home, tukapatana naye kwa basi juu tulikuwa tunaishi area moja. Jamaa amepandisika, amekuja ameniambia, "Black man, nilidinyana, unajua dry spell huku sio ni noma.
Noma.
Nilidinyana." Hii amefurahi, alidinyana, alitoa kutu na akanitolea simu akanionyesha evidence akidinyana. So mimi nikicheck hiyo video vizuri, Walikuwa watatu. Dem mmoja ni Mswidi.
Walikuwa okay, watatu, vijana wawili, dem moja.
Vijana wawili hawa wamevaa nguo.
Dem moja. Okay.
Wale hawa wanaangalia tu. Dem ako uchi, ako kwa bed.
Kijana ndo anapiga. Kwani ako na audience pia?
Sikiza, sikiza, dem amelala style ya dog style.
Okay.
Jamaa amejibeba bana. Kadem kenyewe kalikuwa kanakaa kako 15, 15, 14 ama 16 kama ameenda sana, ni kadogo hiyo miaka. Unasikia? Kuna saa nilisikia tu hao kadem kamesema nei. Kwa hiyo video nakumbuka vizuri sana. Nikaambia ni ngori. Kalisema tu nei.
Hiyo ni noma.
Nikajua hii ukicheza kitakuramba. Ikakuwa nini? So baadaye hiyo ngori ilipelekaga nani? Aliendaga na hiyo ngori. Abdi aliendaga na hiyo ngori.
Walai.
Aliendaga na hiyo ngori, juu hiyo ngori unajua hao watu nafikiri alienda akapigia best yake story. Best yake akamwambia hii ni ama labda akaambia madha yake, unajua Waswidi ni wa honest.
Na by the way inakuanga hivyo.
Ikakuwa ilikuwaje vile maybe ikakuwa mimi sikuwa nikitaka. Na hizo video nani akakuja akachukuliwa. So lakini hiyo kesi ilikuwa ikiendelea, aliwapatia simu, nafikiri alikuwa amevuta hiyo video.
Makarao fungua.
Lakini all in all nafikiri aliendaga na hiyo ngori.
Ako huku bado ama ali?
Ako tu huku, but ngori kama hiyo ina
Okay. Job.
affect, okay, job haiwezi muaffect sana.
Ina affect good conduct yako. Kwa sababu
Possibility before apate citizenship, hapo ndo ilimuumiza sana sana.
inakuanga hivyo. Kama ina depend pia na venye umekuwa judged. Ukiwa judged ati uingie ndani a period of 6 months, inamaanisha lazima ungoje kama 2 more years. Kama si waiting time ni 5 years ndio upate citizenship.
Yeah.
So unafaa kuongezea 2 more years. So ikuwe 7 years.
Hakuna tu kama ni criminal record hiyo unajua wanaiweka kama criminal nini. Hiyo ni criminal record.
Sasa si ndo iko kila story iko kila story iko kwa mneti.
Na ngojea miaka kama mbao. Iko tofauti.
Wanashow ukiwa judged hivi na hivi unafaa kungoja a period of 2 years. Alafu kuna sasa inaendelea, ukifungwa 2 years and above unangoja 4 years. Ukitingwa 10 years and above unangoja 15 years, kitu kama hiyo.
Okay. Sijui ama baadaye aliangukia nini. Hiyo ngori iliisha. Haina fira walimtinga kama miaka 2. Na bado sio huyo, kuna mwingine. Huyu pia tulikuwa shule moja, ni Mueritrea, tulikuwa tu vijana tuwili, tu Mueritrea. Sasa mimi nakumbuka nilikuwa nimetoka Lycksele. Nilikuwa nimetoka Lycksele. Mboka ilikuwa imeisha, nikaona hebu acha leo niende Skellefteå. Nikaenda hizo maeria. Kwenda hizo maeria kulikuwa na event ilikuwa ikiendelea. Hiyo event ilikuwa ni saa 8. Mimi sijuagi vile nilipita pita nikaingia huko kwa hiyo event.
Okay.
Niko kwa hiyo event. Event ilikuwa ni boring, nimebeat, mimi nataka kudoze. Natafuta mtu tu atanionyesha vile nitaenda kudoze huko Skellefteå juu nina mabeste wengi.
Kudos. Okay.
So nikiwa kwa hiyo event nikaona kando yangu na tuvijana tuwili tu Mueritrea tulikuwa tukisoma nao.
Okay.
Ni watu ninawajua. Wamesikiza tu dem tu wa maisha ya Asia hivi. Most probably ni Wathai.
Okay.
Ikakuwa nikasikia wanatafuta kijana mmoja ambaye ni Mkamerun. Nini nini. Walikuwa wakiongea naye kwa tenje, nikasikia. Huyo kijana alikuwa akiishi hiyo hiyo area lakini around naweza sema ni walking distance.
Left. Okay.
So ni kama walikuwa wakitafuta keja ya kwenda kupika vijana.
Peleka kijana exile.
Nafikiri walifanikiwa, huyo jamaa akakuja, nafikiri wakaenda. Mademu wawili, sasa wamekuwa majamaa wangapi? Watatu, mademu wawili.
Watatu. Shit. Five some.
So mimi juu nilikuwa nahangaika manze, nimebita na kwenda kudoze. Nikapata ni sama. Nikapata na best yangu, akanidunga ma ignition, akaniambia enda, nikaenda. Akaniambia room yake nilifungua hivi nikapanda. Kupanda napata hao mavijana walikuwa wakiishi kwa hao moja na huo jamaa walikuwa wakitafuta.
Okay.
Nilipata kwa sitting room wanadhombodha kitu moja. Huu mwingine amejitingia na moja kwake.
So wawili wako kuombi, mwingine ako solo.
Sasa alafu pia nilipata huu mwingine, yani redundant tu, anapimisha apige. Sijui nini, nasikia wakimwambia sijui nini mpaka mate.
Lubricate.
Paka lubrication.
Huyu mmoja akuja akaniambia, "Mzee, hiza jo manzee, hapa tuko shughuli. Wewe enda nini?" Nikienda kuingia kwa hiyo nyingine akaniambia hapana, huko pia huyu mtu ako shughuli.
Watu komboa.
Sasa kwa hii nini ingine ndio ilikuwa empty ya huo jamaa, nikatingua nikadoze. Damn, okay, hiyo ngori nafikiria si kuwapelekaga. Nilisikia pia kijana mmoja ama ni wao wawili waliendaga na ngori ya rape. Alafu huyo mmoja wote walikuwa na madem. Huo mmoja alikuwa na dem Muethiopia. Baadaye nasikia waliendaga sijuagi walidinya nani ama ni hiyo ngori iliwapelekaga.
Ni ngori by the way.
Sijui ama ni hiyo ngori iliwapeleka ama ni alipatikana kwa ngori ingine.
Ngori ingine.
Juu pia nilisikiaga pia alitingagwa.
Alafu najua watu kama hao inakuanga hivi kama Waafghani. Waafghani wengi wanaishianga na ngori ya rape juu ya unajua mainchi zao ni zile design huu mdem anavaa nguo hata hufai kuona wrist yani. So akiweza cheki hata wrist ya dem ana mbao mbaya, alafu anakuja huku summertime.
Anambao.
Summertime dem anakupigianga shot unacheki tu tanye nusu iko nje, jamaa na mbao.
Lakini hao ni wa Eritrea.
Alafu
Lakini unajua nini? Kulingana na vile mimi ninajua. Sasa ninataka kucompare hiyo ngori ya huo dem wa mtaani. Hiyo ngori ingehandliwaje hapa? Kwa sababu huo dem after kupatana na Mosiria alimgeuza akili. Of which that is what happened. Pia kwa hao vijana. Mumeelewana, mnaenda kudinyana, lakini kidogo dem amechange mind.
Amedai.
Lakini ule mzungu wa kwanza, ule alikuwa akidinyana na Abdi, nafikiria alifeel uncomfortable kwa sababu walikuwa watatu kwa hiyo room, mmoja ana record, mwingine ana nini, huyu mmoja ndio anapitisha, ngoja ati imeingia, imeingia.
Na
Kwa hiyo wanaona mmoja ana record, mmoja anadinya, huo mwingine ako tu hapo anachia.
wana record pia.
Lakini hao wawili wako na nguo, huyu ana record hata haonekani, unaona huyu mmoja akipimisha na huyu mwingine ako na nguo ako tu hapo anachia. So huyu ana record, yeye humuoni. So hiyo probably dem nafikiria ndio wafike pale wamefika, huo dem hakuwa akifikiria itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Nafikiria ilifika mahali ni mswidi ikakuwa hayuko comfortable na ndio akasema nei.
Ni.
Hiyo nei peke yake hata kama alikuwa akitaka
So venye alisema nei wakaacha ama
si, nafikiria aliendelea. Si nafikiria nakumbuka hakusikia hiyo nei.
ni noma.
Hiyo ni noma. Ndio dem ametoa tayari, lakini imefika mahali amesema nei.
Ni noma.
Hapo ndo inafaa uachie.
Ni noma. Dem akisema no ni no mzee. Hata bibi yako akisema no ni no.
So hii ngori ya huyu dem na huo jamaa wa States, huo James Opande.
Ndio.
Huo dem hakuna pahali alisema nei hapo, hakuna pahali alisema no.
Alikuwa anaona tu unanirecord.
Alikuwa comfortable.
Alikuwa
Nini na anairudisha, anaulizwa madem siku hizi hamvai ngodha, anasema siku hizi hatuvai ngodha.
hatuvai. We acha hata hiyo. Anarekodiwa akishika msee deki.
Yaani hiyo ngori ni tofauti, lakini hiyo ngori hapa kwa sababu huo dem alikuwa mlevi, hiyo ngori inampeleka.
So Opande je angesema hata amekuwa molested akishikwashikwa mbele ya watu.
Sasa ndio nataka kuona hiyo ngori hapa ingehandliwaje, ingeanguka pande ya dem ama pande ya nini.
Of course. Na dem very fast. Kijana
Dem alikuwa intoxicated, kizungu, rest in peace.
kijana
Dem alikuwa maji.
angeenda na ngori. Kijana angeenda. Si nikwambia huku ni mtoi, mama, dogi. Wanaume wako huko. But ina depend pia.
Hapa dem angeenda na ngori ama ingekuwa ni aje, kwa sababu pia anaonekana akimbamba nini, yani ni story zingine tricky sana.
Kijana angefail. Ingekuwa tricky. Pia ina depend na wakili wake. But venye hiyo video iko assessed, huyo jamaa haku complain, huyo dem pia haku complain, usifanye hivyo tena. Unanipata?
Hakuna pale alisema zi.
Kijana pia akishikwashikwa hakuwa ana complain. So ni kijana tu, either way ni kijana tu angeenda na ngori kwa sababu video imepostiwa. Unanipata? So wewe umepost video, mimi nilikuwa naamini hiyo video, dem anaweza sema mimi nilikuwa naamini hiyo video is just for your personal use. Unanipata? Ukiwa US and A usikie umenimiss, unanyonga monkey na hiyo kitu kama hiyo. Mademu wengi wanakuwa comfortable wakirekodiwa wakipiga stiki juu anajua huyu jamaa hii video si ati ataenda kuonyeshana. Ni very rare upate dem amekubali umrekod, lakini akikurekod huyo dem amekupatia yani trust ingine ngori sana. Unanipata? But venye nasema huyo kijana ataenda na hiyo ngori ama angeenda na hiyo ngori just juu amepost hiyo video. Hakuna kitu ingine.
Ya kupost hapo hivi ingempeleka na hiyo ngori.
Ni juu tu ya kupost hiyo video.
Hiyo ni evidence.
Very fast. Hiyo ni evidence.
Hiyo tu ndio ingempeleka na ngori.
Ni wewe ndio umeleak.
Juu huyo dem anasema alipewa mpaka unga akagonga, lakini hizo ni vitu nafikiri wamezoea, sio mara ya kwanza. Huu ni mdhamini wake.
Si mara ya kwanza, of course. Sasa tena hiyo ni kuongeza chumvi kuonyesha venye huyu kijana kutry kumake ile design ya nilikuwa so intoxicated, sikuwa najua hata kenye nadu, kwa sababu huyu jamaa alinipatia kitu fulani inakaa unga unga.
Hiyo ndio inaweza peleka huo jamaa ngori.
Kwani uko miaka ngapi, mother? Uko miaka ngapi? Unajua kwani ulikuwa dhani hiyo ni unga ya chapo unapatiwa? Unajua ni nini? Huyo dem niko sure pia amezoea, ana hang na huyo kijana, anajua venye huyo kijana ana run, anajua hii ni nini.
Amezoea. Huu ni mdhamini wake. Sasa amemwaga unga, lakini sasa ingine imefunguka kwa Kakanyare. Lakini siku hizi manze, vitu zingine mbona watu wanabeba ujinga hivyo? Umeenda kanisa, Kanyari amempiga kichwani, alafu ati utanipatia namba yako. Hiyo namba ni ya nini? Ni biashara gani unataka kuni? Kanyari pia anataka kupiga.
Tukuwe tukiongea, eh? We keep contact.
Mnaongea nini? Kanyari anataka kupiga.
So kesho yake atamwambia, we madam, uko wapi? Nakuja kuchukua na Range Rover.
So kitu mimi ninaweza ambia tu masamabani, eh? Sisi tukiwa included.
Hii mkae.
Ukienda pale mtaani, afadhali tu tafute namba ya Alicia Kanini,
Mtu akomboka live.
mtu akomboka live.
Mtu unajua hii ni mboka.
Unajua hii ni mboka, na after hapa we zile vitu utafanya mi sitaki kujua. Si tena unataka kuanza kupiga simu sijui nini ye.
Na ni ngori. We unaweza piga poko? We unaweza kula poko?
Kwa sababu hiyo ni biashara mnamalizania huko.
Ah, siwezi.
Ninapiga kama nimeondokea. Sasa unajua hii mambo ya sijui mtaka kuwa ina romantic affairs, hiyo ndio blunder, kwa sababu huyu jamaa ako na wife.
Siwezi. Hiyo ndio noma.
Unasikia? Uko na wife, uko huku, alafu uko huko na kuna mtu ako huko. Kama huyu jamaa alipiga nyama kwa nyama, ukijua huo dem huko kuna mtu anapiga.
Course.
Kuna mtu analipa nyumba mwingine na bado kuna mtu anapiga. Kanyari tena ndio huwa amejiingiza kwa hesabu.
Na ndakuweka kwa mix.
Ukijua huu ni dem, ndio dem yenyewe ni keki, ni mali safi, lakini ujue kuna mtu anapiga.
Of course.
Hiyo ni kitu. Sasa hizo ndio vitu mimi siwezi toboa. Afadhali niende huko nipate kitu ya kupiga nimalizane nayo.
Ukijua hii ni kitu ya kuisha, yani ni umetoka umemsahau.
Mimi sitaki mtu tena tunaanza kuvurutana sijui nini.
Ma feelings.
No, ninapiga kama nimeondokea.
So vile tumesema watu wa US and A, tupelekeni na rada. Huyo jamaa atachujwa wera ama hatachujwa wera?
Lakini pale Mosiria pia ana roho mbaya. Ati we Donald Trump tusaidie huyu mtu adeportiwe. Mimi ninashindwa.
Una imagine adipotiwe alafu ikusaidie na nini?
Mtu anaweza fuatilia hiyo ngori huko States tena nini na nini, watu wawili wazima wameelewana tena unaanza kufuatilia fuatilia sijui nini.
Kwa bar ati hadi na huyo ni enemy.
Huo ni adui huo mtu. Huo ni mtu ako na mambo yake, ako na hidden agenda.
Ndio maana alitusiwa. Ulisikia ulikuwa cheki venye analia, mimi mnanitusi wa Kenya, mimi ni Mosiria umbwa. Huu unaingilia vitu hata hazikuhusu. Alafu tena unaongeza chumvi. Alafu tena ati sijui Donald Trump akusaidia na nini?
Mosiria ni mtu blood fucking sana.
Sana.
Hapo ameangusha boy child. So wewe nataka kukuuliza swali.
Mkisii mjinga.
Unafikiriaje kuhusu hii issue ya madem hawavai ngodha Nairobi? Technically nafikiria ni
Unajua pia maboy hawafai kuvaa boxer. Inafaa tu yani ina hang.
wewe unafikiriaje hiyo issue mademu hawavai ngodha?
Ndio iko siku tu sawa, easy access mzee, huwezi jua.
Ni turn up kwako ama ni turn nini?
Okay, sasa unajua kila saa itabidi tu unauliza dem, wewe umevaa nguo ama dem akivaa dress kaa hiyo unamuuliza ni aje? Uko ndeze ndeze ama uko but
Sikiza dem, mimi nakuuliza dem amevaa ngodha ni turn up kwako ama ni turn, yani inakutoa timing?
inanitoa timing.
Dem hajavaa ngodha kwa nini?
Kwa sababu kuna ngodha zingine mzee, unajua ukicheki kangodha ka red yani. Yani alafu kuna utamu ya kutoa. Unajua ile akiinuka hivi yani
Akiinuka.
hakunanga hiyo utamu kama ile ya hadi sasa ni wewe ndo unakato. Alafu anainuka ndo itoke vizuri yani.
Hapo nafikiria tuko kwa page moja. Kuna hiyo utamu ya kujitolea ama ya kukapiga side.
Unanipata? Kuna hiyo utamu ya kujitolea kando yani. Kuna hiyo utamu. Hiyo ukipata dem amekuja bila ngodha yani uko ready tu for.
Lakini mi kwanza mi ni kujitolea, alafu kwanza ninainusha. Alafu ninafanya hivi kama senge.
Kama beberu. Uchi.